Mimi jamani, nilikuwa nikisumbuliwa na moyo.
Ndio.
Nililazwa hospitali Bugando, nikaambiwa moyo umepanuka una 200%.
200%.
Nikaambiwa tena una pressure iko 120 chini ya 60.
Aha. Aha.
Nikasema basi. Nikawa sijitambui, nikawa hata ile kuinama hamna, alafu mkono ukawa kama vile umeparalyze, nikawa kama vile napigwa shoti.
Ndio. Ndio.
Nimekaa, nimeenda huko hospitali, nimelazwa kama wiki 5. Niko kule kule. Baadaye mdogo wangu alikuwa anakaa huko Kawe, akasema mtoweni dada yangu.
Ndio.
Nikatoka, mdogo wangu aliniletea mafuta.
Akakuletea mafuta ya upako. Ukiwa wapi?
Nikiwa Shinyanga.
Ndio.
Kaniletea mafuta ya upako,
Kwa hiyo wewe umetoka Shinyanga. Ndio umekuja kwenye mkutano. Pigeni Yesu makofi mazuri.
Akaniambia dada yangu una imani? Nikasema na imani dada, nimechoka mdogo wangu kunywa hizi dawa.
Ndio.
Na kunywa dawa utafikiri kwenye kandoo fulani hivi unafungashiwa, unakunywa hadi mpaka unasikia maluiului. Lakini nilipoletewa yale mafuta nilitapika sana, nikatapika mavitu machafu machafu. Haya, baadaye nikachukua maji nikaenda bafuni mimi mwenyewe, nilikuwa nikipelekewa maji mimi mwenyewe.
Ukabeba mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Aha.
Na nilikuwa mtu wa kushikiliwa, lakini nilienda mimi mwenyewe.
Ndio.
Yaani nilipata machungu kweli na nililia sana. Kwa sababu gani? Nina miaka 2 sifanyi kazi yoyote.
Baada ya kutumia mafuta ya upako tu.
Baada ya kutumia mafuta ya upako baba, yaani pale pale nikaendelea. Tarehe zikafika kwenda kupimwa.
Ndio.
Nikaenda kupimwa, nikaambiwa pressure iko 120 kwa 60.
Kwa ngapi? Na ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 220 chini ya 60.
Okay. Pigia Yesu makofi. Na moyo wakasema moyo uko.
Kaenda nikapimwa na moyo, nikaambiwa wewe Grace, mbona moyo wako uko vizuri? Uko 60% tu.
Na walisema uko asilimia mia ngapi? 200.
200. Wanasema hivi, wewe umetumia nini? Nikamwambia nimetumia mafuta ya Mwamposa.
Pigia Yesu makofi.
Nimeumwa miaka 6, nimelala kitandani, siwezi kujigusa wala kukaa wala kusimama.
Miaka 6.
Ndio.
Aha.
Baadaye akaja mgeni kunisalimia kutoka Dar es Salaam, akaletwa kwangu na rafiki yangu.
Aha.
Akaniangalia akaniambia, wewe unaumwa hivyo, nenda kwa Mwamposa Dar es Salaam.
Miaka 6 unaumwa.
Ndio.
Aha.
Nikamwambia mimi ninavyoumwa nimeparalyze mwili mzima, afu nina maumivu makali sana, siwezi kwenda. Ila mimi naamini chochote kitakachotoka kwake mimi nitapona.
Ndio.
Basi mtoto wangu alikuwa Dar es Salaam, nikamtuma akaenda akanitumia mafuta.
Akakuchukulia mafuta ya upako.
Mafuta ya upako na maji.
Ndio. Aha.
Nikayatumia. Kwanza mtoto wangu alipofika kwenye yale madhabahu akaniambia, mama umeshapona wala usiogope.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Nikatumia yale mafuta na yale maji, nikaogea, nikanywa, nikaanza kupata nguvu kwenye mikono, nikaanza kuswaki.
Mikono ikaanza kupata nguvu.
Waliokuwa wananiuguza wakaanza kushangaa.
Ukaanza kusimama.
Nikaanza kusimama. Akarudi tena akapeleka tena akaenda akachukua tena mafuta akaombewa siku 21 na maji siku 21, akaniletea tena nikatumia, nikatembea kabisa. Nikitoka nje kila mtu akawa ananishangaa.
Ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa siwezi kutembea kabisa.
Umelala kwa miaka mingapi? 6.
Miaka 6 wala siwezi kukaa.
Kumsifu Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Amenitendea mambo makuu mawili.
Aha.
Jambo la kwanza, nilikuwa ni mlevi sana wa tumbaku.
Ulikuwa mlevi wa tumbako.
Sana sana.
Aha.
Miaka 5.
Wa tumbako.
Tumbaku. Sasa hilo tumbaku nilitumia kilevi baada ya kwenda kwa mganga, ninatafuta kukamata ujauzito.
Aha. Kama kupata mtoto.
Kupata mtoto.
Ndio alikupa kilevi
Nikaambiwa tumia tumbaku utapata mtoto. Nikasema haya, nikaanza kutumia sasa.
ikakushika.
Ikanishika sasa jumla. Nikaenda hospitali nikaambiwa nina uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, siwezi kukamata mimba mpaka nipewe operation.
Aha.
Operation 2 na zikimbia zote.
Ndio, tuambie kwa haraka.
Unaona? Sasa ndo nikaja mwezi wa 11 Kawe.
Nani alikwambia uje Kawe?
Aliniambia mdogo wangu.
Ndio.
Baada ya kuja Kawe, nikachukua maji na mafuta ya upako, ukatukamata watu wa mkoani, Ukatuwekea mkono.
Nikawekea mkono.
Toka nimetoka hapo sikukamatwa hamu ya tumbaku tena mpaka dakika Haipo kabisa.
haipo tena. Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
Nayo furaha sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Nimeteseka miaka 5 kwa kuanguka kifafa.
Kifafa miaka 5.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ila siku moja mamangu alinipigia simu nikiwa nipo kwangu.
Ndiyo.
Akaniambia, mwanangu njoo twende kwa Mwamposa. Nikamwambia sawa. Tulipofika kwanza, tulipokuwa kwenye gari wakati tunakuja huko, nilikuwa nimevua sweta. Nikawa namwambieje shangazi, mbona kuna vitu vinanitembea, ngoja nivae sweta. Kaniambia sawa vaa. Nikawa wakati nilipofika tu hapo karibu na madhabahu nikatoa sweta.
Ulipokuja karibu na madhabahu ukatoa sweta.
Nikatoa sweta. Baada ya hapo, yani mpaka sasa hivi, yani sijawahi kuvaa sweta toka nitoke Dar es Salaam, nimerudi nyumbani sijavaa sweta. Na kuanguka nilikuwa naanguka kwa siku mara 10 au mara 5.
Kifafa.
Sijadondoka tena.
Hujadondoka tena.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea. Mimi nimeteseka na biashara yangu miaka 7.
Amen.
Kuna siku mtoto wangu alikuwa anafungulia TV muda wa saa 3, tukaona Arise and Shine.
Ndio.
Tukaanza kufuatilia yale maombi. Mume wangu alienda Dar es Salaam, alipochukua yale mafuta aliyaleta akaweka nyumbani, ila sikuyatumia. Baada ya kufungua TV kuniambia kwamba haya mafuta ndio nimechukua kwa huyu mtumishi, nikaanza kuyatumia.
Ndio.
Na mtu yupo alikuwa anashuhudia anasema, mimi nilienda kwenye biashara yangu, nilikuja kuchukua mafuta ya upako, nikaenda kwenye biashara yangu nikamwaga mafuta pamoja na maji, niliuza sana. Na mimi nilichukua yale mafuta kwa imani nikajipaka.
Na biashara ilikuwa haiendi vizuri.
Ndio. Kwa hiyo nilipoenda kesho kazini nilikuwa nauza 70,000, ila siku hiyo niliuza 215,000 hadi saa 7.
Mpaka saa 7 tu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na pia nilikuwa nasumbuliwa na siku zangu miezi 2 zilikataa kukata, nilibadilisha dozi ilishindikana.
Ndio.
Nikasikia mtu anatoa ushuhuda na mimi nikapata imani, nikaendelea kutumia yale mafuta. Nikaanza kujisikia uchungu, nikawa natoa mabonge.
Tayari umefunguliwa.
Ndio, baada ya wiki 2 ile hali ilikata.
Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
Sana.
Sasa hivi biashara yako inaenda vizuri.
Sana. Alafu nilikuja kongamano la kukanyaga mafuta.
Ukaamua kuja Kawe.
Nilikuja ukanishika mkono, nikanyaga mafuta, nilivyorudi nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na kiuno, sasa hivi sina maumivu tena.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukastawi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Right now is our time to